Unakaribishwa WRM Church Kivule, Dar es Salaam. Prophet Nicholas Suguye ameombea wengi na wamepona.
Nikawa namwambia mwanangu, hebu simama, na mwanangu akapokea uponyaji papo kwa hapo, siku ya kwanza tu.
Na hatua hiyo ni uamuzi wa Benki Kuu kuchukua usimamizi wa Benki M Tanzania. Naomba nirudie, ni hatua ya kuchukua usimamizi, sio ufilisi. Hii ni kusimamia tu ili kulinda maslahi ya wateja, wakopeshaji na wale wengine wote wanaohusika na shughuli ambazo zilikuwa zikiendeshwa na Bank M. Ndugu wanahabari, kama mnavyofahamu, sheria ya mabenki na taasisi za fedha ya mwaka 2006 imeipa Benki Kuu ya Tanzania mamlaka ya kusimamia shughuli zote za kibenki na taasisi za fedha nchini kwa lengo la kuhakikisha uimara na ustahimilivu wa sekta ya kibenki na kifedha kwa ujumla. Napenda kuwataarifu kuwa kwa mamlaka iliyopewa Benki Kuu chini ya kifungu cha sheria namba 56 kifungu kidogo cha kwanza aya G aya ndogo ya 3 cha sheria mabenki na taasisi za fedha ya mwaka 2006, Benki Kuu ya Tanzania imeamua kuchukua usimamizi wa Bank M Tanzania PLC, ikijulikana zaidi kama Benki M, kuanzia leo tarehe 2 Agosti 2018. Uamuzi huu umechukuliwa baada ya kubaini kuwa Bank M ina upungufu mkubwa wa ukwasi kinyume na matakwa ya sheria ya mabenki na taasisi za fedha ya mwaka 2006 na kanuni zake. Upungufu huu wa ukwasi unahatarisha usalama wa sekta ya fedha na pia kuendelea kutoa huduma za kibenki kwa Benki M kutahatarisha usalama wa amana za wateja wake. Ndugu wanahabari, kutokana na uamuzi huo, Benki Kuu imesimamisha bodi ya wakurugenzi na uongozi wa Benki M kuanzia leo tarehe 2 Agosti 2018. Kufuatia uamuzi huo, Benki Kuu imemteua meneja msimamizi ambaye atakuwa na jukumu la kusimamia shughuli za Benki M kwa kipindi ambacho itakuwa chini ya usimamizi wa Benki Kuu. Aidha, umma unataarifiwa kuwa katika kipindi kisichozidi siku 90 kuanzia siku ya taarifa hii, shughuli za utoaji wa huduma za kibenki za Benki M zitasimama ili kuipa nafasi Benki Kuu kutathmini hatua za kuchukua ili kupata ufumbuzi wa suala. Benki Kuu inapenda kuuhakikishia umma kuwa itaendelea kulinda maslahi ya wenye amana katika mabenki kwa lengo la kuleta ustahimilivu katika sekta